Naam, ni Alhamisi ya mwisho wa mwaka 2017 ndani ya Kipyenga cha Mwisho. Nikukaribisha sana mtazamaji wa Azam Sports 2 popote pale ambapo unatazama. Leo hii tuna furaha kubwa kabisa kusema kwamba ni Alhamisi ya mwisho, lakini sisi kwetu ndo kama vile kipyenga cha mwisho kinaanza, kwa sababu matukio yanazidi kuwa mengi msimu katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, VPL, El Clasico kule, La Liga, ndo kwanza mambo yameanza. Karibu sana Musa Kawambo atakuwepo hapa na Osman Kazi kuweza kuangalia mambo mbalimbali ambayo yameweza kutokea. Osman Kazi, naweza nikasema kwamba sasa tunafikia katika mlima ule Kilimanjaro kwenye kilele kabisa 2017. Matukio yametokea mengi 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 mengi, lakini tuna bahati kufunga na Azam Sports Federation Cup pamoja na El Clasico.
Yani bahati ya kipekee. Product zote zinazorushwa na Uhai Production Azam TV zote leo hii tunazo, kuanzia El Clasico, FA Cup, bila kusahau Challenge Cup. Tulienda likizo kidogo wakati wa Challenge, lakini matukio yalikuwepo. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni kipindi kizuri, kipindi ambacho pamoja na yote hatuna budi kumkumbuka ndugu yetu aliyetangulia mbele ya haki. Alishatumulika sana humu ndani, ndugu yetu Idi Salum Mambo, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi inshallah.
Ndio. Amin.
Tuendelee Musa.
Haya, huyo ni Osman Kazi, partner wangu hapa katika Kipyenga cha Mwisho, mtaalam pia na mchambuzi wa sheria zile 17 za mpira wa miguu. Na moja kwa moja sasa twende tukaanze kuangalia matukio ambayo yalitokea katika michuano ile ya Azam Sports Federation Cup, ambapo kuna Giant ama niseme Giants wameondolewa katika michuano hiyo, timu za ligi ya mkoa, ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili pamoja na ligi kuu, baadhi yao zikiweza pia kusonga mbele huku nyingine zikiweza kuinguliwa. Hapa tunakwenda kwanza na mchezo huu ambao ulikuwa unakutanisha timu ya ligi kuu Njombe Mji, ambao walianza kuwashangaza watu kutokana na performance yao. Na tukio la kwanza ni hili la penalty. Watu wanaanza kuuliza kwa nini hakupewa kadi nyekundu? Naomba umwambie Osman Kazi atuambie, atuelekeze katika hili tukio. Tukio la kwanza hilo la Njombe Mji ambapo alikuwa anacheza na Mji Mkuu ya Dodoma.
Mji mkuu ya Dodoma ilikuwa. Musa, hii tukio ina vitu vingi vya kuangalia. Kwanza, sawa, penalty haina shaka kwamba ilikuwa ni penalty, au sivyo? Lakini kwa nini kadi ya njano? Kwa nini sio kadi nyekundu? Lakini wakati huo huo, baada ya tukio hilo pia kuna sintofahamu fulani ambayo nimekuwa nikijaribu kuifuatilia kwa baadhi ya waamuzi. Mtizame vizuri Andrew Shamba. Sawa? Mtizame vizuri Andrew Shamba wakati anapotoa penalty. Sawa? Wakati anapotoa penalty. Kwanza angalia ile tabasamu usoni kwake. Sawa? Moja, ile tabasamu usoni kwake unaiona. Mwangalie hapa wakati anapokuja, unaona anatoa kadi ya njano, ana huko ametabasamu.
Anajiamini kabisa.
Hii ni somo moja kubwa sana. Sasa nataka tuangalie,
Oh, hatakiwi kucheka referee.
anatakiwa sana kucheka, kwani wachezaji ni maadui zake, sio maadui wake, au sivyo?
Okay. Okay.
Kwa hiyo hapa kwa nini haikutolewa red card? Tutizame vizuri. Unaona wakati mshambuliaji wa nani amempiga Kanzo, amempiga Daris, au sivyo? Mlinzi wa Mji Mkuu. Nyuma yake huyu mlinzi ambaye alikuwa anaenda kumkaba, baada ya huyu kunawa, angalia hapa, huyu tayari ameshakuja kukava nafasi. Kwa maana hiyo yule aliyeunawa mpira, beki aliyeunawa mpira hakuwa mtu wa mwisho tena wakati Kanzu ikiwa inapigwa. Tayari
Kulikuwa kuna beki mwingine wa Mji Mkuu ambaye tayari alikuwa kasharudi.
alishakuja kukava.
Kwa hiyo ina maana hata kama ingempita asingeweza kuwa na ile clear goal scoring opportunity.
Yes. Clear goal scoring opportunity isingekuwepo.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ujio wa defender huyu hapa Karibia na goli yake na goalkeeper tena yuko kwa nyuma, ndio iliyosababisha wamesha kwa wachezaji wawili, ndio inayofanya isiwe clear goal scoring opportunity.
Wachezaji wawili hao.
Na hii kisheria sasa hivi wameipa jina, inaitwa DOGSO.
Asingekuwepo tu huyu.
DOGSO kwa maana DOGSO, denying an opponent clear goal scoring opportunity. Sawa, yani hapakwepo na ile nafasi ya wazi. Unaona hiyo? Kwa hiyo yalikuwa ni maamuzi sahihi kabisa ya Andrew Shamba ukizingatia kwamba ni mechi, ilikuwa mechi ya mtoano, hapakwepo na nani, hapakwepo na namna yoyote ile ambayo pale penalty isingetolewa na ikatolewa kadi ya njano.
Okay, haya, huyo ni Andrew Shamba akiweza kufanyia hapo assessment katika mchezo huo. Na tukio la pili pia halikwenda mbali sana na swala zima la penalty. Ni matukio ambayo ukiyapatia yanakuwa yananoga sana, ukiyakosea yanazua utata sana mtaani. Hili la pili kazi nalo Njombe walistahili hapa katika upande wao kupewa mkwaju wa penalty,
Hii hapa ni umakini wa nani hii? Ni umakini wa refari Andrew Shamba.
mwamuzi msaidizi au yeye mwenyewe refa
Andrew Shamba. Hapa mwamuzi msaidizi Musa hawezi kuwepo hapa.
Hausiki hapo.
Kwa sababu gani? Upande ambao huu mpira upo, mwamuzi msaidizi yuko upande wa pili.
Iko upande ule kule,
Unaona? Kwa hiyo hii zone yote hii ya no, sio lazima aangalie offside peke yake.
yeye anaangalia offside ya watu hapo. Okay.
Tuchukue mfano kama
Au goli, mpira umevuka mstari au hujavuka.
hiyo ni mojawapo, lakini nataka nikuonyeshe sehemu ambayo mwamuzi msaidizi hata huko anaweza akamsaidia mwamuzi. Kama shambulizi lilikuwa katika lango la nani, la Njombe, sawa, alafu imepigwa counter attack, mwamuzi bila labda kwa sababu moja ama nyingine amebaki nyuma ya tukio, alafu hapa ikatokea forward au beki wako ndani ya box wakaucheza mpira kwa mkono, sawa, mwamuzi anatakiwa kuwa yadi 10 kutoka kwenye mpira, au sio?
La Njombe. Counter attack ile.
Lakini kutokana na sababu labda ya hiyo counter attack yuko yadi kama 30. Nikikumbuka haraka haraka tukio la Martin Sanya kwenye mechi ya Yanga na Simba, goli la kwanza la Yanga katika mechi hiyo, distance aliyokuwepo mita 27.4, sawa, ya ile ya Tambwe, ile ya Tambwe na viti ile
Yanga na Simba. Yeah. Ile ya Tambwe. Ah, okay. Nimekumbuka hiyo. Na nani Lufunga, anampita Lufunga.
ya sawa sawa, unaona.
Yes.
Ikitokea tukio kama ile, assistant referee anaweza akamsaidia mwamuzi kama akaione ile tukio vizuri zaidi kuliko mwamuzi wake, sawa. Lakini katika hii position ya Andrew Shamba ilikuwa nzuri. Hakuwa mbali sana na hiyo tukio na ukitizama vizuri faul hii, pamoja kwamba defender kadondokea ndani ya box, au sio, faul imefanyika nje ya box,
Nje. Utata ule mechi ya Azam nakumbuka na Njombe Mji hao hao.
ilikuwa na Njombe Mji ya sawa sawa ya penalty waliopata Azam, faul alichezewa Enoch Ata, ya ndiye aliyechezewa ile faul nje kidogo tu ya box, unaona.
Na Njombe Mji. Azam. Ilikuwa Enoch hata
Halafu faul ya pili akaenda akachezewa akiwa ameshakanyaga ndani ya box. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba maamuzi haya yalikuwa ni maamuzi sahihi, na hii ilitokana na positioning nzuri ya Andrew Shamba.
Hajakaribia hata mstari pale. Kwa sababu ukiangalia mguu wake huu ambao kweli ilikuwa nje.
Yeah, unaona kabisa. Yeah, yani
Kama ni msimu basi mtazamaji wa Azam Sports 2 unaweza kusema ulikuwa ni msimu wa Christmas na mwaka mpya, lakini hapa kwenye michuano hii ya Azam Sports Federation Cup ulikuwa ni msimu wa maamuzi ya penalty. Sasa tunakwenda kuangalia mechi nyingine ambayo ilikutanisha Giant ambaye anaongoza ligi kuu ya soka Tanzania bara, Simba dhidi ya Green Warriors. Ule mkwaju wa niseme ile tukio la penalty ndio tunakwenda kuliangazia. Na nakwambia kama ulikuwa ni msimu basi ulikuwa ni msimu wa maamuzi ya penalty. Tena
na ukija kuangalia kipenga cha mwisho leo kuna matukio mengi sana ya penalty. Kwa hiyo
ndo msimu wake.
yeah. Kila mmoja anakumbuka kwamba hii ilikuwa ni goli la Simba lilipatikana kwa njia ya penalty. Lakini sasa Musa, hapa naomba tupate darasa, au sivyo? Naomba tupate darasa. There's no doubt kwamba mchezaji wa Green Warriors hu mpira kaugusa kwa mkono, Sawa. Lakini ameugusa vipi?
Aliuona?
Swala sio kuona. Kuona inawezekana ameuona wakati unashuka chini. Sawa. Lakini position ya huyo mchezaji alienda kucheza mpira, angalia, anautizama mpira, ameruka juu kaukosa ule mpira. Obviously mpira unakuja unadunda chini, au sio?
Umedunda, unarudi juu,
Unarudi tena juu na huyu mchezaji ndio anashuka chini.
anashuka.
Sawa. Sasa naomba tuangalie kwa umakini mkubwa. Huu mkono kuna namna yoyote ulitembea kutaka kuondoa ule mpira? Kwa sababu hapa sio swala la kusema kwamba alitaka kuutuliza ule mpira. Yeye ni defender, tukumbuke yeye ni defender, anataka ule mpira uondoke.
Yeah.
Kwa hiyo hata yes, auondoe kwenye eneo la hatari.
Aondoe kwenye eneo la hatari.
Sasa kama anataka kuondoa kwenye eneo la hatari, ule mkono unatakiwa uende ucheze ule mpira kwamba unautoa. Huu mpira umemgonga kwenye kwapa, halafu angalia hapo, mpira unatoa tena chini. Sawa. Hapa sheria ya handball inasema hivi: a handball is a deliberate act of a player trying to handle the ball. Sawa. Handball inayohukumiwa ni ile ambayo mchezaji amekusudia kushika ule mpira ili yeye anufaike nao.
Kuushika.
Sawa?
Ndio.
Anataka ushike ili yeye anufaike, labda hatari iondoke, au tutakuja kuona hata kwenye El Clasico ipo hiyo. Sawa, tutakuja kuigusia, tutakuja kuiweka vizuri. Sasa hapa position ya Israel Mujuni nzuri kabisa, very clear position. Hii tukio ameiona vizuri kabisa mpira, lakini alitakiwa kutizama, je, huyu mchezaji wa Green Warriors alikusudia kushika huo mpira au ni bahati mbaya? Sawa, kwa sababu mchezaji huyu akiwa juu hana uwezo, huyu sio Superman wala Batman kusema kwamba ana uwezo kujicontrol akabaki kule kule juu hewani, au sivyo?
Ndio. Yaani ukishaenda juu lazima utue chini.
Lazima utue chini, au sivyo? Alikuwa hana namna ya kuukwepa ule mpira. Mpira umekuja unamgonga kwenye kwapa, hakuna kusudio la yule mchezaji kucheza ule mpira kwa mkono, au sivyo? Hii kiukweli haikustahili kuwa penalty. Hii haikustahili kuwa penalty. Labda Israel Mujuni katika tukio hii hapa alighaflika. Ni binadamu, makosa huwa ni sehemu ya mchezo, inawezekana ndio maana alitoa penalty. Tunaona yeye sehemu hapa alipo, tukio lilipotokea, it was very clear, hapakuwepo na nani, hapakuwepo na
Yule mchezaji wa Green Warriors mwenyewe alikuwa kama kwenye shock yule baada ya maamuzi yale kuweza.
yeah. Hii kiukweli haikustahili kuwa penalty.
Haya. Msimu huo nimekuambia wa maamuzi ya penalty, lakini katika Azam Sports Federation Cup yakaishia hapo katika maamuzi ya penalty. Twende kwenye mechi kubwa kabisa ambayo ilisimamisha dunia msemo ule wa kimichezo kwa dakika 90, pigwa pale Santiago Bernabeu, El Clasico, Real Madrid dhidi ya FC Barcelona. Uliipata hapa hapa kupitia Azam Sports HD kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Barwan Muuza na Florian Kaijage walikuletea uhondo huo.
Florian Roimamu Kaijage, imalizie.
Tukio la kwanza dakika za mwanzo kabisa ilikuwa ni la Ronaldo Cristiano, offside goal.
Musa, mimi najiuliza swali moja. Tumekuwa tukiimba, kuna matukio matatu ambayo hayana offside: Goal kick, throw in na corner kick.
Mpira ambao unapigwa na golikipa
Sio lazima ya na goalkeeper.
hata beki, si ndio?
Goal kick, iwe goal kick tu.
Kwenye ile eneo la golikipa pale.
Yeah, sio yeah. Goal kick. Sawa, mpira uliotoka alafu unaanza kwa pigo la goal kick. Sio pigo la offside ndani ya 18, goal kick. Sawa. Ikipigwa hiyo moja kwa moja, hata ikienda ikamkuta mshambuliaji yuko peke yake, hajakabwa na mtu wala goalkeeper hayuko upande wa pili, pale hakuna offside.
Iko peke yake, hamna offside. Mpira wa kurushwa.
Mpira wa kurushwa hauna offside. Corner kick Haina offside.
Kwa hiyo kwa mfano mtu kaenda kuchukua mpira anaurusha, alafu wale mabeki wote wakaamua wamwache mshambuliaji peke yake, anaenda anafunga.
Yes. Yeah, anachukua mpira anaenda anafunga. Sasa mpira Musa umetokana na kona, inakuwaje offside? Na kutega hapo Musa. Unaona mpira umepigwa kona huu, au sivyo? Umepigwa kona.
Kulikuwa kuna assist tayari pale. Kuna mtu aliugusa.
Uko vizuri Musa. Kona kick inahesabiwa mpaka pale ule mpira unapokuwa haujaguswa na mchezaji mwingine. Once ukishaguswa na mchezaji, hapa Sergio Ramos aliupiga ule mpira kichwa, sawa, unakuja unamkuta Cristiano Ronaldo, au sivyo?
Kwa Cristiano. Na kama lingestand ile goal, Ramos angeonekana ndo ametoa pasi, sio yule aliyopiga kona.
Ndio, sio aliyepiga kona. Kwa hiyo kona ilivyopigwa inakuja nje ya goal area, sawa, sita ambayo tumezoea kuita sita. Unapigwa kichwa na nani? Na Ramos, Cristiano Ronaldo anamalizia. Kwa hiyo obviously Cristiano Ronaldo alipata pasi sio kutoka kwenye corner kick, bali alipata pasi kutoka kwa Sergio Ramos, na hiyo ndio iliyosababisha goli hili kukataliwa.
Ramos. Na kwa jinsi ninavyomjua Cristiano Ronaldo alivyokuwa mlalamishi, asingekubali kirahisi, lakini alijigundua kwamba alikuwa peke yake na hakuna beki mwingine
Angelalamika sana kirahisi sana, yeah. Yes. Anaishia kwa tena anamwonyesha dole kabisa eh.
kwamba umepatia maamuzi haya. Santiago ilinyanyuka bwana, dakika ya pili ilikuwa hiyo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba hayakuwa maamuzi ambayo yamekosewa, yalikuwa maamuzi ambayo yalikuwa yamepatiwa. Twende tukio la Gerard Pique.
Yeah.
Mechi kubwa, unategemea matukio kama haya penalty lazima yatakuwepo. Msimu unaendelea bado.
Sawa sawa. Yeah, ilikuwa ni faulu yoyote ambayo inatokea ndani ya box. Gerard Pique hapa aligeuka kuwa mshambulizi. Sawa. Unamwona Dani Carvajal ameenda kucheza, ameenda kumkaba Gerard Pique, lakini angalia vizuri, anaishia
Kumkwatua.
kumkwatua. Sasa nini kilichofanya hapa penalty isitolewe? Hapa it's very clear kwamba hajagusa mpira, yeah.
Hakugusa mpira. Ni mguu wa Gerard Pique baada ya kukwatuliwa ndo ukagusa mpira.
Ndio umeuondoa ule mpira. Kwa engo hii utasema kwamba Carvajal ali, lakini engo hii inaonyesha wazi kabisa kwamba Carvajal alimchezea foul Gerard Pique, na mguu wa Gerard Pique ndo ukaucheza ule mpira na sio mguu wa Dani Carvajal.
Hapo unaona, Ndo ukagusa.
Sasa kilichopeleka mwamuzi kushindwa kutoa penalty hapa, position yake, sehemu ambayo mwamuzi alikuwepo. Unaona sehemu ambayo mwamuzi alikuwepo, kuna wachezaji wengi walikuwa wamezingira. Angalia, wako wachezaji 7, 8 pamoja na Lionel Messi wako eneo hilo moja, au sivyo? Mpira umechezwa pale kwenye mguu, sawa. Inawezekana kulikuwa na obstruction ya mchezaji alipita mbele ya mwamuzi, na direction ya mpira ndio itakayokuwa imemdanganya yule mwamuzi kwamba Carvajal amefanikiwa, kwa sababu atakuwa either amesoma ule mguu, au sio, kwamba mguu wa Carvajal ulikuwa unaenda pale kwenye mpira na matokeo yake kaucheza ule mpira. Lakini hii kiukweli kabisa, katika dakika 32 ya mchezo ilitakiwa kuwa Barcelona walitakiwa kupewa penalty.
Inawezekana Dani Carvajal aliweza kuepuka dhahma hapo ya mkwaju wa penalty kutolewa kwenye lango lake la Real Madrid, akaona haitoshi, bora nikawe golikipa, maana anamwona kama Keylor Navas alikuwa labda hafanyi majukumu yake ambayo anastahili. Hapa ilinikumbusha tukio kubwa kabisa ambalo lilitokea pale Afrika Kusini la Luis Suarez na Asamoah Gyan. Twende tukaitazame hilo tukio. Kuna wachezaji wengi sana ambao
Musa nilitafuta sana ile tukio, nilitaka kwa sababu Luis Suarez kwenye mechi naye yupo na hii tukio ile, yeye ndiye aliyegonga mpira post, matokeo yake unaona hii hapa ya kwanza nani, kila nafasi aliokoa, ya pili ikagonga post ikarudi.
na yupo na Suarez akapiga hapo kagonga post.
Sasa hapa sasa Musa, hii hapa, hebu naomba Utizame vizuri.
Paulinho anapiga header.
Wakati mpira huu unapigwa kichwa, kuna defender wawili hapa.
Marcelo na Carvajal.
Yes. Carvajal anaruka kwa kutumia mkono wake wa kushoto. Sawa?
Wa kulia, ulikuwa mkono wake wa kulia.
Mkono wa kulia, kumradhi. Anafanyikiwa kuzuia ule mpira. Lakini ule mpira mwamuzi hapa alitakiwa kuwa na subra kidogo. Sawa?
Aache goli,
Baada ya mpira huo kuchezwa kwa mkono, au sio?
ulikuwa unaenda golini
Mpira ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa unaingia golini. Sawa? Na kama ulikuwa unaingia golini, adhabu hapa inayofuata ni kwamba goli lingekubaliwa, red card isingetoka.
na red card inatoka. Okay.
Ni yellow card kwa sababu alikuwa na jitihada ya kuzuia goli, lakini alishindwa Carvajal.
Kwa mkono jitihada, kwa sababu ule ni mpira wa miguu.
Alikuwa na jitihada ya kuzuia mpira usiingie. Nielewe Musa, naomba nielewe.
Na kuelewa, yani ukiniambia hapo alikuwa na jitihada, kwa hiyo kama
Sawa? Ya kuzuia kwa mkono. Sawa? Na kama angefanyikiwa kuzuia kwa mkono, kama angefanyikiwa kuzuia kwa mkono, sawa, ndio ingetolewa penalty na kadi nyekundu. Lakini hapa licha ya kwamba aliweza kuushika ule mpira kwa mkono, yes, unaona, alijitahidi kuzuia lakini alishindwa kwa sababu ule mpira uliendelea kwenda mpaka kuingia golini.
mpira uliingia golini,
Hii tukio ilinikumbuka kadi nyekundu ya goalkeeper Arsenal against Barcelona kwenye finali ya nani? Champions League, kama una Jens Lehmann, au sivyo?
Jens Lehmann. Ronaldinho anatoa pasi, Samuel Eto'o anaenda kuudaka nje ya box.
Yes. Alimchezea foul, lakini ule mpira uliweza kumfikia Samuel Eto'o, alitaka kufunga lakini referee aliwahi kupuliza firimbi, ikabidi aonyeshwe kadi nyekundu na penalty. Sasa hii
Ilikuwa ni free kick, ilikuwa ni nje, alienda kuudaka nje ya box.
exactly, ndio. Hii inatufundisha nini? Kwamba referee alitakiwa kuwa na subra. Kuna kitu kinaitwa wait and see, au sivyo? Kuna something like sekunde 6 ambazo tukio likiwa ndani ya zile sekunde 6 unaweza ukaadhibu lile tukio la awali. Unaona hiyo? Unaweza ukaadhibu ile tukio la awali ndani ya sekunde 6.
Awali. Labda alijua atapata bahati kama alivyopata kina Diego Armando Maradona. Nakumbuka hata Manchester United na Arsenal, Kolo Toure wakati anachezea Arsenal, Van Nistelrooy anapiga, alikwenda akajifanya kama anapiga kichwa, lakini naye pia hakuonekana.
Sawa sawa, ndio. Kwa kichwa alafu yeah.
Alipata bahati, lakini kwa hapa jinsi walivyokuwa yeye na Marcelo ilikuwa rahisi sana kuonekana kwamba umeshika ama umeokoa kwa jitihada zako. Pole sana Dan Carvajal ambaye kwa red card hiyo ama kadi nyekundu hiyo sasa itabidi akose pia mechi zinazofuata za Real Madrid ambao walichezea kichapo cha mabao 3-0 kwenye uwanja wao. Lakini twende kwa upande wa Real Madrid. Msimu wa penalty bado unaendelea. Madrid nao
Yeah. Hii wiki yani, ni wiki ambayo imetawaliwa na penalty nyingi sana. Kulikuwa na penalty claim, lakini tutizame.
Okay.
Sawa. Angalia hii tukio. Sawa.
Rakitic, Ivan Rakitic baada ya Toni Kroos kuupiga ule mpira.
Musa, hebu sijui ni nataka wewe uanze kwanza kunisaidia katika hii. Tumesema handball has to be a deliberate act, au sivyo? Hapa ipo deliberate act, amekusudia kuushika.
Kwa anavyoonekana anaukwepa kabisa, yani anafanya jitihada zote Rakitic mpira usimgonge kwenye mkono. Lakini umemgonga.
Musa, this is tricky.
Eh?
Hii hapa imekaa kimtego kweli, mkono kaukunja, sawa, kaukunja, lakini wakati mpira unapigwa alikuwa wapi?
Angalia mkono wake kaukunja hivi. Yeah.
Alikuwa chini, amesimama, alikuwa chini, sawa. Kadri mpira unavyokuja na yeye akaanza kuruka, anaruka pale, angalia huyo hapo anaruka, sawa.
Kupanda juu.
Ina maana movement ya mwili wake kuelekea sehemu mpira ulipo upo, au sio? Na mkono yeye alivyoona Ukitaka kujua kwamba this was supposed to be a penalty. Sawa? Why ilistahili kuwa penalty?
Penalty.
Ni kwa sababu wakati ule mpira ulipopigwa na Toni Kroos, au sivyo?
Toni Kroos.
Yule mchezaji alikuwa chini. Ivan Rakitic, au sivyo? Alikuwa chini, lakini anaruka, there is a movement pale,
Na ana bend kabisa hivi.
ana twist fulani hivi, ina maana mkono unaelekea ya, ni kama vile anataka kukwepa, lakini anajua kabisa mpira unakuja hapa, au sivyo? Kwa nini hakuondoa kabisa mikono pale? Kwa hiyo hii ilistahili kuwa penalty ambayo mwamuzi naye hakutoa. Kwa hiyo kuna penalty mbili kwenye mechi hii ambayo mwamuzi hakuzitoa.
Haya, tukio hilo la El Clasico lilikuwa pia ni la mwisho katika ule msimu wa penalty ambao tumeuita hivyo, lakini kukumbushe pia mtazamaji wa Azam Sports 2, kipyenga cha mwisho pale kwenye Facebook, andika hivyo utaona ile page yetu na pale utaweza kulike afu toa maoni yako pale kwa kile ambacho unakiangalia sasa hivi kupitia Azam Sports 2. Tutakuja kusoma ujumbe wako pia, lakini kwa sasa tupate mapumziko mafupi. Tukirudi tutakwenda kuangalia CECAFA Challenge Cup. Naam, tumerejea tena katika kipyenga cha mwisho baada ya mapumziko hayo mafupi, na tumeangalia tayari Azam Sports Federation Cup ambao unaipata hapa hapa kupitia Azam TV, lakini pia La Liga. Mechi kubwa kabisa ilikuwa ni ile ya El Clasico, Real Madrid dhidi ya FC Barcelona, unaipata hapa hapa Azam Sports HD. Lakini pia michuano ya CECAFA Senior Challenge Cup ambayo ilifanyika pale nchini Kenya, Machakos kule maarufu sasa hivi. Sasa hivi hata ukipita katika viunga mbalimbali vya hapa jijini Dar es Salaam ukisema Machakos watu wanafahamu nini ambacho kilitokea kule. Zanzibar Heroes wakiwa heroes kweli kweli katika upande huu wa Tanzania, lakini bingwa alikuwa mwenyewe Kenya.
Kwa bahati, kwa bahati Musa, kwa bahati. Alichukua ubingwa kwa bahati.
Ah bana, wape credit zao bana, walistahili
Serious, alichukua ubingwa kwa bahati. Walichukua kwa bahati. No, mimi kwangu mimi aliyestahili nani? Dhahiri kabisa mimi aliyestahili nani? Zanzibar. Unajua kwa nini?
hiyo kazi, hiyo kazi hiyo.
2 times comeback.
Nani ambaye alikuwa anachomoa magoli?
Mara mbili comeback. Unajua ukishaongoza uko kwenye nafasi ya kushinda zaidi kuliko yule anayetaka kusema. Kwa sababu wewe ukiongoza, nisikilize Musa, ukisha
Kwa hiyo subiri nataka nikuchome, ile sare ya Liverpool na Arsenal nani alipata bahati?
mimi sijaitizama.
Mwachie Jeff Lea na James Samuel katika upande huo wa bahati au sio bahati.
Okay. Na wanaiweza kweli wao. Wanaiweza. Sasa Musa,
Okay, tuanze tukio na hilo tukio la Burundi.
hii hapa inanikumbusha foul ya nani, ya Njombe Mji dhidi ya Mji Mkuu. Nani ali foul iliyofanyika nje ya box, mtu aka mpaka kwenye challenge, vitu hivyo vipo.
Ndio.
Lakini hii hapa sasa haikuwa foul. Hii Uganda against Burundi, dakika 47 ya mchezo, matokeo yakiwa bila bila. Sawa. Nafasi hapa inatafutwa nafasi ya tatu, au sivyo? Vitu kama hivi tunavitegemea, ila naomba mtizame.
Referee.
Kwangu mimi huyu ndo mwamuzi ambaye nilimuona alienda vizuri kuliko waamuzi wote waliochezesha ni mashindano ya challenge. Kwa nini? Hulka hii mechi mimi nairelate moja kwa moja na Njombe Mji dhidi ya nani, dhidi ya Mji Mkuu ya Dodoma.
Kwanza kazi ni hiyo, unasema haikuwa foul.
No, it's not a foul. It's not a foul kwa sababu gani? Ame slide, there's no body contact. Wala hajamgusa. Huyu forward, angalia vizuri Musa hapa, anaucheza mpira, hajamgusa. Yani huyu karuka kabisa, kaenda juu kwanza, kaenda juu alafu ndio akajitupa ndani ya box. Sasa hata ungeweza kumsikia commentator alichokisema hapa kwamba why did he have to throw himself? Hakuguswa, hajaguswa kwa namna yoyote ile. Sawa? Yule beki kweli.
Na hata kama aliguswa sio kwa kiwango hicho cha kuruka kiasi kile.
Alafu hebu angalia miguu yake anaikunjia nyuma.
Na anacheka kabisa, anajua kabisa kwamba amecheat hapa.
Kama unaona hii hapa. Yaani baada ya ule mguu kutua, yeye ndio anaruka juu alafu anajitupa ndani ya box. Kwa hiyo Kiukweli this was not a penalty. Lakini kitu
Kwa nini hakupewa yellow card, kadi ya njano akaonyeshwa?
well, kwa sababu nani, goalkeeper alishaumiliki ule mpira, sawa. Angalia hapa mpira huu hapo umeenda, goalkeeper anaumiliki moja kwa moja kauanzisha, au sivyo?
Adhabu ya kudive inakuwaje? Yaani mpaka mtu anakuwa anaambiwa kwamba umedive
Yani diving ile ambayo inamlazimisha mwamuzi kutoa nani,
kuonyesha kadi.
kutoa penalty. Sawa. Sikumbuki vizuri hapa, baada ya goalkeeper kudaka ule mpira, ina maana bado ulikuwa mchezoni. Baada ya kuupiga tena, au sio? Bado mpira uko mchezoni. Baada ya mpira huu kusimama, sina uhakika kama kweli mwamuzi hakumuonyesha kadi ya njano striker wa Burundi.
Huwezi kumuonyesha hapo wakati golikipa ameudaka.
Kwa hiyo the ball is in play, sawa, there's no harm.
Kama ungekuwa umetoka ndo.
Yes.
Ila kazi mwamuzi ana maamuzi ya kusimamisha mpira hata kama unakuwa bado unaendelea.
Yeah, lakini hapa kinachoonekana nini? Kwamba unajua mwamuzi hutakiwi kuwa sehemu ya kusimamisha simamisha mchezo.
Okay.
Goalkeeper hapa kafanyikiwa kudaka mpira vizuri, kaupiga counter attack inaanzia hapo, sawa, counter attack inaanzia hapo.
Na kaupiga.
Kwa hiyo obviously kuna mechi moja hiyo itabidi wiki ijayo nije nayo ya FA Cup, ilikuwa kati ya African Lyon na Kiluvia. Mwamuzi alichezesha pambano hilo, alitoa advantage moja katikati ya uwanja iliyoenda kuzaa goli la tatu la Kiluvia. Kwa bahati mimi nilikuwa pale uwanjani, nilimpa credit yake yule mwamuzi kwamba alitoa advantage iliyoenda kuzaa goli. Kwa hiyo sio kila mara unakimbilia kupuliza firimbi,
Wanasema mwamuzi anapenda filimbi kama pipi.
imekuwa ngoma, au sivyo? Kwa hiyo hapa na I back the referee na msupport kabisa kwamba aliuachia ule mpira uchezwe, kwa sababu pamoja na kwamba huyu alijaribu kudanganya, au sio? Adhabu yake once mpira ukitoka, au sio, anaweza kuadhibiwa.
Okay, matukio yalikuwa ni mengi sana katika challenge, lakini ila Ethiopia pia la kuangalia pia kwa sababu kama sio penalty ni foul.
Bado tuko katika msururu wa mapenalty, yeah, vitu kama hivyo, unaona. Mechi ya Ethiopia dhidi ya Uganda, sawa, matokeo yakiwa 1-0, sawa. Mwamuzi yule yule aliyechezesha mechi ya mshindi wa tatu, sawa. Hapa Musa, goalkeeper kweli alifanya ule mpira ulimtoka mkononi, sawa, hakuutema kwa makusudi, sawa. Forward wa nani? Forward wa Ethiopia jezi namba 9, wakati mpira unapigwa alianticipate kwamba huu mpira unaweza ukatoka, aliwahi kwenda kumfuata yule goalkeeper, lakini goalkeeper, angalia vizuri kilichotokea.
Na mwamuzi anacheka tu pale.
Yani huyu ndo yes, anatoa maamuzi huku anatabasamu.
Watu wanasukumana na waangalie.
Yani Andrew Shamba wa nani wa Challenge Cup naweza nikasema. Unaona? Angalia hapa tukio la goalkeeper wakati ule mpira umemtoka, ana dive, mguu wa striker Ethiopia unaenda unauvuta ule mpira kwenye mikono ya goalkeeper.
Ya goalkeeper.
Ina maana kamnyang'anya, aliutema, lakini mara ya pili alifanikiwa kuukamata, na alivyoukamata forward amelazimisha katumia mguu wa kulia kutoa ule mpira kwenye mikono ya goalkeeper, na ndio maana goli lilikataliwa.
Hakuutema kabisa. Kuudaka.
Yalikuwa ni maamuzi sahihi kabisa ya mwamuzi wa mchezo huo.
Handball. Tukaangalie pia upande wa handball, tumeona kwa upande wa Rakitic yeye amepona, Carvajal ameenda na umeme, lakini hapa sasa kwa upande wa Ethiopia.
Tunarudi tena huko. Okay. Kule mwanzo tulikuwa na matukio matano ya handball. Hapa sasa hivi tuna
Simba, Green Warriors na Simba, Real Madrid na Barcelona,
yes. No, no. Njombe mji na mji mkuu.
Njombe Mji na Mji Mkuu,
Alafu Carvajal, penalty ya Carvajal, alafu ya nani hii Rakitic na Pique.
and of course ndo Real Madrid na Barcelona, Rakitic.
Lakini Pique ilikuwa ni foul, haikuwa nani, haikuwa handball, ya sawa.
Yeah.
Kwa hiyo matukio ya penalty yalikuwa matano, lakini sasa hapa hebu itizame vizuri. Hapa nini kinachotokea Musa?
Kwa bahati mchezo huu ulichezeshwa na mwamuzi wa nyumbani hapa Herisasi, bila shaka, na nadhani ndiye aliyechezesha.
Heri sasa.
Hapa tunaweza tukasema kwamba hapana, huyo hakuwa Herisasi. Kuna tukio nyingine moja niliona Herisasi alihukumu, lakini
Ilikuwa ni mechi nyingine, ilikuwa ni mechi ya Zanzibar hiyo ama I mean ya Uganda.
hapana, ilikuwa Uganda na Somalia. Tutaiona hapa. Hapa kwa nini mwamuzi ametoa hukumu ya handball? Huyu jamaa defender wa Ethiopia ameslide kwenda kucheza ule mpira, bahati mbaya mikono yake imebaki nyuma, au sivyo?
Ile mikono angeiweka wapi?
Well, sasa hapa ndio
Kama amelala vile kwenda kucheza mpira, mikono angeificha wapi? Kwenye shingo ya
sasa hapa ndipo tunapokuja katika careless. Hakuwa makini wakati ana slide, au sivyo? Ame extend mikono yake, yani mikono badala ya kuihifadhi sehemu mwili wake ulipo, yeye akai extend, yani kajitanua zaidi, au sivyo?
Okay.
Sasa kujitanua kule, mkono umeongeza urefu wake wa ye defender, au sivyo? Na amefanyikiwa kublock ule mpira, yani yeye hapa ameslide kama goalkeeper yeye kutaka kuhakikisha kwamba ule mpira haumpiti, au sivyo? Sasa ile kutanua kwake mkono ndio kosa ambayo inapeleka yeye kuadhibiwa handball.
Tayari ni kosa.
Sawa, ile mikono alafu hapa angalia vizuri, ni mikono yote miwili, yote miwili, mkono wa juu na wa chini, yote
Okay. Ndani ya box ni penalty.
ndani ya box. Hii dhahiri ingekuwa penalty, lakini kwa sababu ilikuwa nje ya box, ndio hivyo tena. Yeah.
Haya, msimu wa penalty unaendelea. Zanzibar Heroes kama nilivyokuambia walikuwa heroes kweli kweli. Kuna ile kauli nasema makamu bingwa. Haya, lakini Zanzibar Heroes nao pia haikuacha salama swala zima la penalty. Tukaangalia tukio lao. Kazi naona hapa ilikuwa ni mechi kati ya Kenya dhidi ya Zanzibar.
Huyo, hii ni finali dakika ya 84. Sawa,
Joto lipo kweli kweli. Kenya anaongoza goli moja.
1-0, goli lililopatikana dakika ya 4 ya mchezo.
Alikuwa ni Mohamed Issa Banka.
Musa, why not a penalty? Yeah, why not a penalty hapa? Kwa nini hapa sio penalty?
Mchezo ulikuwa mchezo hatari sana huu. Kwanza watu wengi hawakutegemea kama angeendelea na mchezo. Alitua vibaya mno.
Angalia huo mpira. Sawa.
Yeye ndo anakwenda kushambulia.
Sasa hapa naomba waamuzi ambao wako active sasa hivi wajifunze kitu. Angalia macho ya wote wawili. Mohamed Issa Banka alikuwa anautizama mpira na defender wa Harambee Stars naye alikuwa anautizama mpira. Sawa. Lakini
Nani anakwenda kushambulia?
aliyekuwa kwenye playing distance ya ule mpira alikuwa ni nani?
Yes.
Sawa. Sio Mohamed Issa Banka wala sio yule defender. Kwa nini nasema sio Mohamed Issa Banka wala sio mchezaji? Mpira baada ya Banka alifanyikiwa kuucheza, aliutuliza kwa mara ya kwanza. Sawa. Na mpira ukaenda juu. Ulivyoenda juu, defender wa Harambee Stars amekuja kwa kutumia force, amekuja kwa nguvu, sawa, kucheza mpira ambayo tayari umechezwa na nani?
Mohamed Issa.
Na Mohamed Issa. Lakini amefanyikiwa kucheza ule mpira mwanzo. Amefanyikiwa kufanyaje? Alifanyikiwa kucheza ule mpira. Alikuja kwa spidi, lakini hakwenda kumcheza Mohamed Issa, bali alienda akaucheza mpira moja kwa moja, alafu ndio ikatokea
Collision.
collision pale. Kwa hiyo intention ya defender wa Harambee Stars ya kutaka kwenda kucheza mpira is not a foul. Sio foul.
Kipande cha mtu kiangalie.
Halafu angalia hata mguu wa huyo defender kaukunja kabisa mguu wake. Sawa. There was no dangerous play pale, labda eti ametanguliza mguu kumhatarishia nani, Mohamed Issa, au sivyo? Na ya kudondoka wamedondoka, lakini Musa, wote wawili walikuwa wanaenda kwenye mpira mmoja.
Wameanguka vibaya wote alafu.
Hii ya awali ambayo Mohamed Issa hapa alifanyikiwa kuweka ule mpira, angeweza ku maintain ule mpira ukabaki kwenye himaya yake.
Alafu angekuja vile yule defender
Yes, hapo unampa advantage nani? Mohamed Issa.
Mohamed Issa.
Lakini hapa huu mpira baada ya Mohamed Issa kuutuliza, au sivyo, unamtoka, hauko kwenye zone yake peke yake. Yule defender alishaona hatari inakuja, ana haki ya kwenda kucheza ule mpira, na hakwenda kucheza ule mpira kwa nia ya kumuumiza Mohamed Banka, kwa sababu ile kukunja tu mguu kwanza, sawa, hakurefusha mguu ni ishara tosha kabisa kwamba hakuwa na nia ya kumchezea foul Banka. Kwa hiyo haya nayo yalikuwa ni maamuzi ambayo yalikuwa sahihi.
Ila magumu sana kwa magumu mno kwa jinsi alivyo sababu namwangalia huyu beki wa Kenya.
Yes, ni magumu, lakini yeah, yani ni lazima ujue kusoma distance, playing distance ya wachezaji wote wawili, intention ya wachezaji wote wawili. Je, kulikuwa na mtu mwenye intention mbaya kwa mwenzake? Unaona hiyo. Katika hii nambeko huyo mwamuzi kwamba hapa hakutoa penalty. Yalikuwa ni maamuzi sahihi kabisa hapa. Yeah. Kama mguu angekuwa, naomba hii niweke wazi, ule mguu angekuwa ameurefusha kumblock Mohamed Issa kuja kucheza ule mpira moja kwa moja, maamuzi yanabadilika pale pale kutokana na ule mguu jinsi ulivyokuwa. Lakini hapa angalia mguu anaukunja, sawa. Angalia hii hapa, ameukunja ule mguu, hajampelekea Mohamed Issa. Kwa hiyo foul ingetokana na sio kichwa, sio bega. Hapa foul ilikuwa inatafutwa foul ya mguu, ule mguu yule defender aliukunja. Kwa hiyo
Okay, haya. Na tukio la mwisho hapa katika msimu wa penalty ambao ulikwenda kumalizikia kwenye CECAFA Senior Challenge ambao ulipata kupitia Azam TV ilikuwa ni timu ya Uganda. Karibia kila timu iliweza kuguswa katika matukio haya ya penalty. Tumeona Zanzibar hiyo, tumeona Ethiopia, Burundi, na sasa tunakwenda kuangalia Uganda, moja kati ya timu ambayo ilikuwa inapewa nafasi kubwa kabisa ya kuweza kutoa ubingwa kazi.
Lakini tuliwatoa, tulimtoa.
Bingwa mtetezi
Hii tukio Musa, hebu naomba tuitizame tukio hili hapa ya mpira kugusa nani, kumgusa defender wa nani, defender wa Burundi, sawa, na penalty ya Simba, sawa.
ndo wa Burundi,
Taomba zote mbili, tumetizama hii hapa, wameruka vile vile alivyoruka defender wa nani, alivyoruka defender wa Green Warriors, sawa, na mpira unamgonga katika design ile ile, lakini unaona hapa penalty haikutolewa, au sio?
wa Green Warriors.
Kwa nini? Intention ya yule mchezaji alivyoruka, kwanza mpira ulikuwa kichogoni kwake, sawa, halafu ule mpira unakuja yani it's a very light touch. Unaona kabisa mwamuzi was not interested kwenye kutoa penalty, ingawa Waganda hapa walikuwa wana claim they wanted a penalty, lakini ndio hivyo tena haikutolewa. Kwa hiyo yalikuwa ni maamuzi sahihi tena yale yaliyotolewa ya kuto kutolewa penalty hapa. Yeah.
Okay, kwa ujumla michuano ya CECAFA Senior Challenge kwa namna ulivyoitazama upande wa waamuzi,
Walikwenda vizuri sana, naweza nikasema, na naamini kabisa kwamba kutokana kwa sababu tuliwakilishwa na waamuzi wawili kwa upande wa bara hapa, Heri Sasi pamoja na mwamuzi msaidizi mmoja.
viwango vilikuwaje?
Naamini kabisa kuna mengi wamejifunza, kwa sababu haya ni mashindano ya zone, au sivyo? Kuna waamuzi wa nchi mbalimbali walikuja pale. Kila baada ya mechi kunakuwa na postmortem ambayo inafanyika siku ya pili ya mchezo, ya waamuzi wote wa kituo hicho, ya wote wanakaa, alafu pale ndio mara nyingi inatangazwa kwamba haya mechi za leo fulani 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 watachezesha.
Ya waamuzi wote wa kituo. Okay. Kuna dalili za kwenda kombe la dunia au hata AFCON,
Kwa waamuzi wa
waamuzi hao wa ukanda huu kwa jinsi ulivyoona viwango vyao
nilivyoona kwenye ratiba kuna waamuzi, ukiondoa waamuzi wa kwetu, kuna waamuzi ambao wamechaguliwa kwa ajili ya mashindano ya AFCON, na mmoja anatoka Mwamuzi na mwamuzi msaidizi ambao wametoka Rwanda.
wa Rwanda?
Kwa hiyo it's a good experience kwa waamuzi wengine ambao walikuwa nao katika haya mashindano.
Haya, tunawatakia kila laheri na tukiwaona siku moja katika michuano ya kombe la dunia itakuwa ni faraja, hususan hapa kutokea nyumbani, mwamuzi ambaye anachezesha VPL alafu siku tukamwona kombe la dunia, itakuwa hakika ni faraja kubwa sana. Kama timu yetu ya taifa haijapata uwezo wa kufuzu, basi tupeleke hata waamuzi, na sisi Kipenga cha Mwisho ndo platform yao hii. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri. Katika kufunga mwaka 2017 tulikutana na kijana mmoja. Hii ilikuwa ni kwenye mazishi ya ndugu yetu Idi Salum Mambo, lakini unajua unakutana na watu mbalimbali kule. Kwa hiyo kuna kijana mmoja anaitwa Salum Londa Junior, alionyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye ama ni kijana ambaye anafuatilia sana Kipyenga. Maana hata kijana ni mtoto ambaye anafuatilia sana Kipenga cha Mwisho, akifahamu kila mechi inayochambuliwa hapa na nani ambao wanafanya kazi hiyo. Tukasema si vibaya na aweze kutoa maoni yake. Twende tukamwangalie hapa kijana Salum Londa Junior akituelekeza sisi, maana yeye ndo alikuwa mwalimu siku hiyo katika swala zima la uchambuzi wa Kipyenga.
Ile mechi ya Mbeya City na Yanga. Mchezaji wa Yanga alifunga goli. Sasa ule mpira ukaenda moja kwa moja kwenye goli. Neti ikatingishika. Alafu referee akasema kwamba sio goal. I don't understand what is his point, if it's a goal or not. I'm finished. Alamsiki.
Yeah. Sasa mtihani huo. Huo mtihani huo. Au sivyo? Huo ni mtihani, lakini hatuna budi tukamjibu, au sivyo? Hatuna budi tukamjibu.
Anazungumzia mechi ya Mbeya City.
Actually haikuwa mechi ya Mbeya City.
Yeah.
Nakumbuka goli la Yanga lilikataliwa katika mechi dhidi ya Prison. Labda alichanganya timu zote hizi zinatoka Mbeya, au sivyo?
Ni mechi ambayo ilichezwa Chamazi.
Yes.
Okay.
Yanga dhidi ya ilikuwa Yanga dhidi ya Prison.
Chirwa ndo alikataliwa baada ya kupokea pasi kutoka kwa, ilikuwa Gadiel Michael.
Yes. Yeah, sasa.
Ndio.
Ilikuwa kupitia alipewa pass, yes.
Ndio. Golikipa aliugusa ukamkuta Chirwa.
Yes, ukamkuta Chirwa. Labda tujikumbushe Musa, sio mbaya kujikumbusha, au sivyo?
Ndio.
Mwamuzi wa mchezo huo Shomari Lawi kutoka Kigoma, au sivyo? Tulishajadili hii hapa, lakini sio mbaya.
Na ndo siku hii ambayo pia goli la John Bocco lilikataliwa.
Yeah, ndio
Wiki ile ile nakumbuka, ili pia ikazua utata sana dhidi ya Lipuli.
ilikuwa dhidi ya Lipuli. Ilikuwa dhidi ya Lipuli.
Yeah, nakumbuka hii wiki.
Unaona? Sasa hii hapa kitu cha kwanza kwa kijana yetu
Salum Londa.
Salum Londa. Sawa. Gadiel Michael yuko mbele na mpira. Sasa once mpira ukishakuwa mbele, au sivyo? Mpira ukishakuwa mbele, hakuhitajiki tena defenders wawili. Defenders kwa maana ya kwamba wanaozuia, sawa. Kwa hakika kabisa mpira ukishakuwa mbele huhitaji tena watu wanaozuia wawili, hata akiwa hayupo hata mmoja kati ya wale wawili, lakini ili mradi huu mpira uko mbele, sawa, unatakiwa kuangalia nafasi ambayo Obrey Chirwa alikuwa, yes, anayenufaika, sawa, yuko kwenye.
Mnufaika iko wapi?
Sasa cha kwanza kabisa mpira huu ulirudishwa na mchezaji wa Tanzania Prison, aliurudisha mwenyewe kwenye 14.
Alikuwa ni Elfadhili yule.
Sawa. Gadiel Michael wakati anaupiga ule mpira, Obrey Chirwa yupo nyuma, yani inaonekana wazi kabisa kwa sababu mstari wa goal area hii hapa, Chirwa anaonekana yuko kwa nyuma, kwa hiyo offside ilisha kufa.
Hiyo hapo.
Lakini kilichopeleka goli hili kukataliwa sio Shomari Lawi,
Mwamuzi msaidizi.
ni mwamuzi msaidizi namba 1 ambaye yeye ndiye aliyemhukumu Obrey Chirwa kwamba alikuwa ameotea. Kuna wengine wakawa wanasema kwamba goalkeeper aliucheza ule mpira, au sivyo?
Kwa hiyo ikawa imeua offside, ndio swali hilo.
Hata goalkeeper akiucheza ule mpira, sawa, kama awali Obrey Chirwa alikuwa kwenye offside position, basi alikuwa nani, ilikuwa sawa sawa kabisa, unasikia, kuhukumiwa offside.
Alikuwa offside.
Lakini hata kabla goalkeeper hajacheza mpira uliopigwa na Gadiel Michael, tayari ule mpira uko mbele, Obrey Chirwa hayuko kwenye nafasi ya kuotea. Goalkeeper hata akiucheza ule mpira umemrudia tena Obrey Chirwa, alifunga goli. Kiukweli kabisa goli hili Obrey Chirwa alinyimwa kwa makosa. Hii ilistahili kabisa kuwa goli ambayo mwamuzi na mwamuzi msaidizi aliwanyima. Kwa hiyo naamini kabisa kwa kadarasa haka kadogo
Salum Londa Junior atakuwa amepata jibu lake.
Yeah, bila shaka.
Na wapo vijana wengi sana ambao wanafuatilia Osman Kazi Kipenga cha Mwisho, vijana wadogo wadogo ambao wana ndoto za kuja kuwa waamuzi. Unajua siku hizi nimegundua kuna watu wamekuwa inspired baada ya kipenga hichi. Unakuta mtu anakuambia mimi nataka kuwa mwamuzi msaidizi kama Ferdinand Chacha.
Musa, kesho tunakwenda
Unakuta imekuwa hivyo yani.
Tutakuwa na safari, au sivyo? Napenda watoto kama hawa wajitokeze, wale ambao watakuwa na maswali waje watuulize kuhusu kipenga cha mwisho. Tutakuwa na safari nyingi tu bila shaka katika majukumu ya kurusha kipenga cha mwisho. Kwa hiyo
tutawakaribisha. Sawa, huyo ni Osman Kazi, ni kushukuru sana kwa uchambuzi wako huo. Sheria 17 za mchezo leo hii zimeangukia katika upande mkubwa kabisa wa penalty, maamuzi magumu ambayo mwamuzi huwa anakutana nao pamoja na waamuzi wasaidizi. Mpaka wakati mwingine kwenye kipenga cha mwisho, nikutakie mwaka mpya mwema, maana Christmas imeshapita, kwa hiyo kilichobakia ni mwaka mpya. Tukutane tena wakati mwingine. Mimi ni Musa Kawambwa na hii ni Azam Sports 2.